Hey, mambo vipi guys? WPM hapa au VnBoy unaweza ukaita. Leo nataka niongee kitu kimoja. Hapa Bongo watu wengi tumekuwa tukipenda kutumia bidhaa za Apple pia na kuzisifia. Nadai kwamba Apple ndio nzuri. Pia hivi vifaa ni gharama sana. Hivyo unapoenda kununua unatakiwa uwe makini. Sasa mwenyewe ikabidi nifuatilie kuhusu hili jambo. Je, ni kweli? Sasa leo inabidi nidake kifaa kimoja. Hapo unaponiona hapa kuna MacBook Pro hii, tunaenda kuangalia kama kweli ukitumia hiki kifaa ni kizuri kama wanavyodai au la, because hiki kifaa dukani almost milioni 2. Ngoja tuone kama kweli kinafaa. Let's go.
Can you feel that darkness? Is all around.
Okay, twende design. Design ya hii kompyuta ni material silver, actually ni magumu, nimeyapenda. Pia rangi unayopewa ni space gray. Kwa nyuma material yale yale, hamna vitu vingi sana. Silver, pia rangi ya space gray wameweka na hivi vi plastic ambavyo vina support wakati umeiweka kompyuta yako. Kwa upande wa kushoto wameweka matundu mbalimbali kuweka USB-C na memory card, pia na headphone jack, tundu la kuwekea headphone. Kwa upande wa kushoto hamna vitu vingi, CD ya kuplay muziki au kufanyia kazi mbalimbali. Kwa mbele ukiangalia vizuri kuna design pale wameweka ambayo inakusaidia kufunua kompyuta yako, na hii ni nzuri. Tusiongee sana, hebu ngoja tuifunue hii kompyuta tuone first impression zake. Let's go. Okay, twende kwenye display. Display ya hii kompyuta actually ni nzuri. It does get brighter. Brightness yao kubwa. Pia nikajaribu kufanya comparison na kompyuta yangu HP. Yeah, brightness yao ni nzuri zaidi. Hivyo nawapongeza Apple kwa hii kazi nzuri. Hapo hii display wanaita Retina display, ambapo inakwenda mpaka 500 nits. Ah, hongera kwao, wako vizuri. Okay, kwenye upande wa performance Apple labda ni wachawi. Kompyuta haionyeshi dalili za kustuck wala hata kuonesha kwamba some program has stopped responding. Nashangaa mpaka leo wanatengeneza vipi hizi kompyuta. Program zina run faster than I thought. Processor yake ni 2.9 gigahertz pamoja na RAM ya 4 GB. Operating system ni kama Apple wanavyozitengeneza, Mac OS High Sierra wanaita. Nakubali kuinstall hata programu mpya ambazo zinakuwa supported by hii operating system. Nilijaribu hata kutengeneza biti. Nilijaribu kuhamisha faili kutoka kwenye kompyuta hii kupeleka kwenye flash. Ya, ndiyo ilikubali, ila it was very tricky. Nilitumia njia ya kudrag and drop ndipo ilipokubali. Nikajaribu kutransfer kwenda kwenye kompyuta yangu ya zamani ya HP, pia ikakubali. Hivyo kwenye upande wa kushare mafaili naweza nikasema kwamba kwenye miziki video inakubali. Sijajua kuhusu mafaili mengine, lakini nitajaribu baadaye. Ila kwa sasa mziki umekubali. Kwenye betri inajitahidi kama kompyuta zingine, sijaona tofauti mpaka saizi ya hii kompyuta na kompyuta ya HP. Hivyo kwenye betri ipo kawaida. Pia kama ikiishiwa unachomeka adapter yake. Nimependa walivyozidesign hizi chaja zao. Huna haja ya kuchomeka, unasogeza tu karibu na poti ya kuchajisha, then inavuta kama vile magnetically. Hizi chaja zinaonekana ni za kisasa kabisa. Je, Hii kompyuta ita replace HP yangu? No. You see, kompyuta za Windows zinasapotiwa na program nyingi sana. Pia hata program za Apple tunaweza tukazihamishia kwenye HP ambayo inasapoti Windows na zikakubali. Lakini pia Apple kompyuta zao zinakuwa zinasapoti zenyewe kwa zenyewe. Maana yake kwamba nikitaka niunganishe miziki nifungue ya iTunes. Nikitaka ni connect USB, well maybe ni connect simu ya iPhone. Ya Android itakuwa shida kidogo. Hivyo sioni sababu ya kununua kompyuta ya Apple wakati kompyuta za Windows zinasapoti program za Apple, pia performance zinalingana na hata iTunes inasapotiwa kwenye kompyuta za Windows. Sisemi kama kompyuta ya Apple ni mbaya, ni nzuri, sema kwa matumizi yangu mimi sioni kama nahitaji kompyuta kama hiyo. Hii labda ni kompyuta kwa watu wanaofanya editing, ma DJ, producer wanaweza wakatumia hii kwa sababu ya performance yake. Ila kwa mtu wa kawaida, labda mwanafunzi anayeandika assignment na kukusanya kwa profesa, well, Windows ni chaguo zuri na pia ni much more cheap. In the meantime, ngoja niendelee kutumia hii kompyuta, niendelee kutengeneza mabiti because why not? Huenda nikaja kuwa producer, nikaingia tena kwenye ecosystem ya Apple. But for now, no thank you.
The ghost of jealousy.